Za nchi yetu kabisa. Ninakosa kitu kingine napenda nikwambie, habari kuu haiwezi kuwa ni ya nje ya nchi, ni ile habari ambayo iliyokuwa inavuma hapa nchini kwetu Rwanda. Bila kupoteza muda, nikwambie habari kuu hapa Kigali ilikuwa ni nini. Habari kuu sasa ilikuwa ni mamlaka ya chakula ya dawa ya Rwanda FDA ya kwa kuzingatia sheria iliyoanzishwa pamoja na sheria iliyobainisha majukumu, muundo na utendaji wake, imefunga viwanda 101 vinavyozalisha vinywaji vya kilevi, lakini sasa viko 101 vimefika 130 na yani hesabu zinaongezeka kila siku kabisa. Mamlaka hii imesema kuwa katika juhudi za kulinda afya na usalama wa wananchi Rwanda, FDA inawaarifu wazalishaji, waigizaji, wasambazaji, wafanyabiashara pamoja na wananchi kwa ujumla kwamba imechukua hatua zinazojumuisha kufunga viwanda vinavyozalisha vinywaji kabisa vya kilevi vinavyoorodheshwa katika tangazo lake. Mnaliona hapo kuna vinywaji unavyoona katika skrini yako kabisa vilivyofunga, viwanda vingine vimefungwa. Sasa kuna matangazo mengine yamefungwa kabisa, ndo kilikuwa kinasemwa hapa nchini kwetu Kigali. Sasa hivi kuna wengine, kuna vinywaji vingine vilikuwa vinatoka nje ya nchi kama kuna nini, ngoja nisome kwanza, mimi sio mnywaji, vingine vingi ni vya pombe. Sasa vipo katika mfano nikwambie kuna kabisa kuna nikwambie kuna vinywaji ambavyo vinaitwa, sijui vinaitwaje jamani, sijui ni kiwingu, sijui ni Konyagi, sijui ni jiribri, sijui ni inaitwaje, mimi sijui hata kabisa. Kiwingu, Bondi 7, hivi vyote vimetoa sokoni kabisa, ni vingi na vingine 55 ambavyo vimetolewa sokoni kabisa. Hiyo ni serikali yetu ikiona kwamba kitu hakinufaishi wananchi au kitu kinaleta madhara katika raia, inatimuliwa tu bila kujali ni nini nini. Serikali yetu inajali raia kuhusu, yani kuliko kitu chochote kingine. Jumla ya viwanda vilivyofungwa ni 133 na nne hadi kama mfano huo, na bado uchunguzi unaendelea. Kuna vingine ambavyo vitafungwa kabisa. Hiyo ndio ilikuwa habari kuu ya leo ambayo ni ukienda katika mitandao utaiona kwa uzaidi na kwa kujua mengi kuhusu hiyo habari kabisa. Kuna vingine vimefungwa, bado kuna vingine vinafanyiwa uchunguzi, wajue kwamba nini kinaendelea kabisa. Nitoke katika habari kuu, nakimbia tu, nakimbia, nakimbia, nakimbizana na muda, niende katika sehemu kuu ya tatu ambayo tunapenda sisi tukiwa wengi, ambayo ni tujifunze Kiswahili, ambayo unaona sijui kama leo vitakuwa vizuri au sijui kama vitawezekana, lakini tujifunze.